Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen. Wakenya mmesikia fununu ya kwamba Mike Sonko anaenda kukuwa ambassador wa Saudi Arabia. Yes. Atakuwa na represent Kenya huko Saudi Arabia kwa sababu, my friend, cases zenye zinatoka Saudi Arabia saa hii, my friend, zinahitaji hustler, zinahitaji mtu na ambaye anaelewa mahitaji ya Wakenya. And this is the reason why leo nimeamua kuongelelea huyu msichana mwenye anaitwa Milka. Huyu msichana mwenye anaitwa Milka ni nani? Huyu msichana ndio amesimamia wasichana kwa kampuni fulani pale Saudi Arabia inaitwa NAS Agency. NAS Agency inasemekana ni kampuni mzuri sana pale Saudi Arabia, na pia kutoka Kenya they are the best kulingana na vile wasichana wenyewe wanasema. Wanasema wakisema ya kwamba agency ya NAS ni mbaya, watakuwa wanasema uongo. Lakini wakati wanatoka Kenya wakifika Saudi Arabia, wanakuwa received na kampuni na wanapeanwa kwa huyu msichana mwenye anaitwa Milka. Na huyu Milka wakishirikiana na msichana mwenzake, msaidizi mwenzake anaitwa Esther. Hawa wasichana wanatesa Wakenya. Hebu imagine wakati we mwenyewe umepelekwa kazi, like mtu yoyote wakati unaenda Saudi Arabia ama wakati unaenda kwa nchi yenye temperature ama weather iko tofauti na yenyu, lazima mwili i overreact, lazima kutakuwa na ile climate change. Na wakati unapelekwa kwa kazi kuna ile maumivu ukisikia, unaweza ripoti, unasema ninaumia hivi na hivi. Huyu msichana huwa anachukulia hii mambo kimzaa, anaanza kusema hutaki kazi, anakutoa kwa list yenye watu wafanyi kazi, anakupeleka kwa place fulani inaitwangwa sijui Ijaza. Ijaza, hapo ndio mahali wanawake wanatesewa, hapo ndio mahali wanawake wanapitia mateso ya huyu mwanamke. Yeye ako pale kufundisha wasichana Kiarabu, basic needs, zile vitu wanahitaji kujua, majukumu yake ni hiyo, na ndio kwa maana ameajiriwa pale. Register, wakati anaita asubuhi register watu waende kazi, ukisema we ni mgonjwa anaanza kukuwekea vitina. Na manager wa hiyo kampuni anaitwa Mr. Mohamed is one of the best managers. But vitina ya huyu msichana wanasikianga, do you know hata supervisor aliacha kazi kwa sababu ya huyu mwanamke, alitoroka. So I hope mnanipata vizuri. Wakati ladies wana complain, hawezi complain bila sababu. Unaona? Wewe hebu angalia huyu msichana vile anakaa. Huyu msichana ameweka nyama, ameweka nyama vizuri sana. Yaani inamaanisha ana enjoy. Unaona, ana enjoy. Na hata kama yeye ni lesbian, hakuna mtu anaingilia life yako. Wewe mwenyewe ni lesbian kwa sababu wewe, that's your own life. Lakini wakati wasichana wanakuja pale, unawaambianga aje? Mmekuja hapa kazi. Kitu ya kwanza ni maombi. Hawa wasichana kuna karoom fulani kanakuanga pale, wanaenda kujificha huko wanaomba. Unakuja na simu, unapiga picha, unaenda unapelekea Mohamed, unaambia Mr. Mohamed, hawa wasichana hawataki kazi. Mnaenda unawaekelea makosa, hawa wasichana mwisho wa mwezi wanakatwa pesa 900, 900, 900 riyals. Unakata ndani 400, unakata ndani 600 without a reason. And wewe mwenyewe unasema wewe ni Mkenya. Which kind of a Kenyan woman are you? Wakati unaona wasichana wanaenda Kenya wakiwa kwa majeneza, wasichana wanakufa, wanauawa. Kwa hiyo ofisi hata juzi kuna Muindonesia alikufa last week. Sababu tu ya hiyo maumivu, kushinda akisema anasikia ugonjwa, lakini una assume unasema ati hataki kazi, and you are the one making the report. Why don't you change? Hakuna vile hata Mike Sonko atakuja huko Saudi Arabia na aweze kukusaidia kama nyinyi wenyewe hamtawajibika. Change start with you. Hawa wasichana hawana shida na kufanya kazi. Wewe ushaisikia wapi supervisor mzima Anatoroka, anaenda anakuwa kemboi. Ushaisikia wapi? Supervisor anakuwa kemboi kwa kampuni. It is because of you. Msichana kama amesema anasikia yeye ni mgonjwa, mpeleke hospitali aangaliwe, akuje apumzike, arudi kazi. Huenda ikawa ni climate change. Lakini we mwenyewe kama we mwenyewe uko pale, kazi yako ni kutafuta madaraka. Sasa unatafuta madaraka itakusaidia na nini wakati Wakenya wenzako wanauawa, wanakufa bure kwa kitu hakuna? Ukienda Ijaza wasichana wamejaa pale, wanateseka. Hata mtu akituma kitu huko nje, hata bei ya kununua kitu unadanganya hata bei surely. Na ili hali hao wasichana wako na haja na kazi, si ati hawataki kurudi Kenya, ni kazi wanataka.